Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Watukufu wanadarsa, watukufu Waislamu wale wote ambao wanafuatilia channel yetu hii Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tuko hapa Chaani Stendi tukiwa na darasa la kina mama kama ilivyo kawaida kwa siku hii ya leo. Na darasa letu tutaanzia kwa upande wa tafsiri ya Qur'ani, na tukiwa bado tuko kwenye Suratul Alaq. Tunakusihi ndugu Muislamu, mpenzi wa dini yako, mpenzi wa kheri, kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na kama tulivyoashiria kwamba tuko kwenye Suratul Alaq, na leo hii tutaondokea aya ya 6 hadi mwishoni kwa sura hii, kama ni aya ya 19. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal insana layatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika ar-ruj'a. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla ara'aita in kana 'ala al-huda au amara bittaqwa ara'aita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiyah nasiyatin kadhibatin khati'ah falyad'u nadiyahu sanad'u az-zabaniyah kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Sadaqallahu al-azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu anatoa habari ya hali ilivyo kwa upande wa mwanadamu, na anasema kalla, hakika, innal insana, hakika mwanadamu, na yule aliyekuwa na sifa ya ukafiri ndo mwanadamu anayekusudiwa hapa. Kalla, hakika, innal insana, hakika mwanadamu, yani kila jinsi ya mwanadamu, la yatgha, ni mwenye kufanya takaburi, au kwa tafsiri nyingine la yatgha ni mwenye kuringa. Kwa tafsiri nyingine la yatgha ni mwenye kujiona. Innal insana, hakika mwanadamu, la yatgha ni mwenye kuringa au ni mwenye kufanya takaburi, kwa maana hujivuna mwenyewe. Arraahu istaghna, ajionapo yeye katajirika siku hizi, kwamba inawezekana mtu alikuwa dhalili sana, Mungu akampa uwezo wa kimali, basi akaringa na akawa na jeuri, takaburi, aambiwe lile la Mungu halitaki tena, kwamba pengine mali yake au cheo chake siku hizi kikubwa kuliko cheo cha Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akija akitutajirisha kwa mali atuondoshee gonjwa hili la kibri, kujiona kwamba yeye huambiliki tena, maana mkubwa. Kumbe aliyekuambia uambiwe ni mkubwa wa vyote kwa dunia na akhera. Arraahu istaghna, ajionapo yeye ametajirika, amekuwa na mali. Aya hii imeshuka kwa sababu ya Abu Jahali Ndiyo alikuwa ana mali hizo, Mungu kampa watoto, na kwa Arabu watoto wanaume ni kama sehemu ya utajiri. Sasa Mungu akasema innal insana, hakika mwanadamu yoyote, kalla, hakika, innal insana, hakika mwanadamu, la yatgha, ni mwenye kufanya takaburi, ni mwenye kuringa, huwa anajionaona. Arraahu istaghna, ajionapo yeye siku hizi katajirika na vijimalimali. Sasa sababu ya kushuka aya hiyo ya 6 kwamba Abu Jahli laanatullahi alaihi siku moja alisema, ni nani ataweza kumkanyaga Muhammadi au kuchafua uso wake mbele yenu? Pakasemwa na mtu mmoja, naam, hilo lina uwezekano. Na akasema wallata wal Uzza, wallati wal Uzza, na hapa kwa Lata na Uzza ni miungu yao ya kuunda hiyo mikubwa. Akasema la irraaitu yafalu, la irraaituhu yafalu, nitakapomuona Muhammad anafanya hivyo, kuinamisha uso wake chini, kusujudu hivi, walikuwa wakikereka sana. La ta'anna la rakabatihi, nitakanyaga shingo yake, atamkanyaga hapa shingoni, adidimie, akate mishipa ya shingo. Wala afiranna wajhahu biturabi, na nitauchafua uso wake kwa nini? Mchanga. Huyu ni Abu Jahli, tumefahamiana eh? Ndo Mungu akamrudi kwa ufedhuli wake huu, akasema kalla, sio hivyo. Innal insana, hakika mwanadamu, la yatgha, huringa, hufanya takaburi, hataki tena kulisikia la Mola wake. Arraahu istaghna, ajionapo yeye siku hizi ametajirika, kwamba ana mali, basi huwa halitaki tena la Mungu. Tumefahamiana eh? Na watu wengi wenye uwezo au nini mamlaka kumtajia Mungu, kwake hata hujamtajia kitu sana, unamkera tu, yeye ni mtu mwingine mheshimiwa ati au ana mali bosi. Inna ila rabbika, hakika kwa Mola wako ewe mwanadamu, arrujaa, ndiko kwenye marejeo ya wote. Inna ila rabbika arrujaa, hakika kwa Mola wako ndiko kwenye marejeo ya wote. Utarejezwa wewe na jeuri yako, halafu ulipwe yanayostahiki. Kwa maana acha jeuri, acha uovu, kwa sababu ndo umejibaini una mali mali hivi, unamsahau aliyekupa, umekuwa huna shukurani tena. Araaita, anaambiwa Mtume sasa, unaonaje Mtume? Au araaita, je umemuona? Araaita, je umemuona? Alladhi yanha, ambaye anamkataza, abdan idha salla, mje wakati anaposwali. Anayemkataza Mtume asimwabudie Mola wake kwa kuswali na kuweka uso chini, anayefanya hivyo ni Abu Jahali. Tumefahamiana. Sasa Mtume anaulizwa swali hili kwa njia ya kuajabika. Hebu angalia hayo maajabu. Yeye anatakikana na Mola wake asilimu aswali, leo anamuona mkosa anayeinamisha uso wake chini, tena anaweka ahadi atamkanyaga mishipa ya shingo na uso wake atauchafua kwa mchanga, maana atatumia nguvu. Araaita, je umemuona? Alladhi yanha, ambaye anamkataza, naye ni Abu Jahali huyo, abadan idha salla, mje wakati anaposwali. Kwa maana umemuona yule anayemkataza, anayekukataza usiswali.
Wakati Mola wako anakutaka uswali na yeye anatakiwa. Araaita, je, unaonaje kwa huyu anayekukataza? In kana ala alhuda, itakapokuwa yuko juu ya uongofu yule anayekatazwa asiswali, yule ni Mtume. Araaita, unaonaje? In kana, itakapokuwa yule anayekatazwa ala alhuda, yuko juu ya uongofu, au amara bittaqwa, au anaamrisha watu kumcha Mungu, halafu kuna mtu huku anamtaka asifanye haya. Au amara bittaqwa, au anaamrisha watu kumcha Mungu, anamkataza asifanye da'wa. Araaita, unaonaje? Anaambiwa Mtume, inkadhaba, ikiwa yeye anakadhibisha, huyo anamkataza Mtume asiswali, unaonaje? Inkadhaba, ikiwa yeye anakadhibisha, kumbe yeye ndo muongo. Watawala, na kurudi nyuma kutokana na imani, hataki kusilimu. Alam ya'lam, je, hajui mtu huyu, bi anna Allaha yara, kwamba hakika Mwenyezi Mungu anamuona. Alam ya'lam, je, hajui bi anna Allaha yara, kwamba hakika Mwenyezi Mungu anamuona tendo lake ovu hilo analolifanya, na atakuja kumlipa. Wakati anayekatazwa yuko juu ya uongofu, anaamrisha watu kumcha Mungu, halafu litokee jitu limwambie usiswali hapa. Hebu mfikirie mtu huyu ana hali gani? Na yeye anakataza, kumbe ndo muongo, hataki kuwa na imani, hataki kusilimu. Kalla, sivyo hivyo anavyofanya Abu Jahli. Abu Jahli ni Amr ibn Hisham, tumefahamiana. Abu Lahabi huyu ni ami yake Mtume, jina lake ni Abdul Uzza bin Abdul Muttalib, ni baba yake mkuu Mtume. Kalla, sivyo hivyo anavyofanya. La illam yantahi, kama hatokoma na tabia hiyo, la nasfa'an bin nasiya, wallahi tutakuja kumburura, tutamburura kwa nywele za utosi. Atakamatwa na malaika, nywele za kichwani, sio ndo manywele ya Waarabu warefu marefu, na miguu yake yote miwili atakamatwa, arushwe motoni huko kama kidege tu. La illam yantahi, kama hatokoma na tabia yake hiyo, la nasfa'an bin nasiya, wallahi tutamburura kwa nywele za utosi. Nasiyatin kadhibatin, utosi wenye kusema uongo, khatiatin, wenye makosa. Unatajwa utosi wa makusudio ya yote mzima, eh? Nasiyatin kadhibatin, utosi wenye kusema uongo, khatiatin, wenye makosa. Ikifika hiyo siku ya Kiyama, ataambiwa falyad'u nadiya, basi na awaite jamaa zake. Falyad'u nadiyahu, basi na awaite jamaa zake. Si alijisifu yeye kwamba Muhammad anasema alaiha 19, kwenye moto kuna malaika 19. Sasa alikuwa Abu Jahali alaihi lana, yeye anajinasibu kwa mapana na marefu kwamba yeye atawazuia malaika 10 peke yake, na yeye Makureshi nyote ndio hamtoweza 9, tutawaweza wenyewe kama wako mkutanoni. Labda anadhania ile ashaba nari ni watu kama kimo chake. Na ndiyo ikawa kuna kafiri mmoja anaitwa Abul Ashuddi. Huyu Mungu kampa nguvu kama jeki, na yeye alikuwa anasema mimi nitawazuia 10, na ilikuwa akichukua mazoezi hivyo. Nyewe tena Makureishi nyote 9 hamtowaweza nyewe, hata mdanganye na Muhammadi kuna malaika, Malaika 19 watie ulimwengu mzima motoni. Huo ni uongo. Tena wengine walikuwa wakikubali. Sasa ikifika siku ya Kiyama, Mungu atamwambia falyad'u nadiyahu, na aite timu yake, yani waite jamaa zake leo waje wawazuie malaika wasiingizwe motoni kama ni hodari. Yafahamiana? Sanadu zabania, na sisi tutawaita malaika wa motoni kama hana adabu, waje wamfundishe adabu siku hiyo, kwa sababu alifika kusema Abu Jahali wakati anamkataza Mtume asiswali, hasira nyingi, akamwambia wewe Muhammad, ushajua hakuna mtu anaye kundi kubwa hapa Maka kama sio mimi. Tumefahamiana? Na anasema ukitaka nikuonyeshe kwamba mimi nina kundi kubwa na niunga mkono, akamwambia jangwa hili lote nitajaza watu hii, sababu ilikuwa na ana masi ya watu wanampenda kafiri huyo, kwa sababu fedhuli kweli. Kwa sababu ya kuitwa Aba Jahli, walipomkosa kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye nyumba yake, akaahidiwa atakayemleta Muhammadi au kichwa chake au vichwa vya watu hawa ili Abubakari na yeye anapewa ngamia 100 papo hapo. Yuko na mali nyingi. Sasa yule aliyetuma yule anaitwa Suraka, kuna wakati kwa aliyoyaona na alimkutia, na ikuwa ardhi ikimchopeza chini, anamwambia niombee dua, niombee dua Muhammadi. Mtume anakwenda mbele na Abubakari wala hageuki nyuma, na anamwombea dua, anakuja juu. Lakini akitoka tu anavuta hatua, akitaka kumpiga huyo hapo, ngamia yake anakwenda juu mpaka tumbo, hali ya ardhi ngumu. Mnyama yule aliyepanda anakwenda anataka ngamia 100. Na ngamia ni utajiri, mmoja hashuki milioni 5. Kwa pesa za hapa hata 7 anaweza kufika likiwa kubwa. Kwa hiyo mara ya tatu alishuka akatupa upanga, ambia Muhammad, nishakubali kuwa ni mtume na kweli nimetuma je nikuue, lakini kwa niliyoyaona haiwezekani, nifundishe Uislamu. Akasilimishwa. Sasa alipokuja kuripoti kwa makafiri akiwepo Abu Jahali, kaambia wewe kushatubadilikia wewe, sisi tunajua kuwa yule ni mtume, lakini hatutaki kutawaliwa na mtoto mdogo maskini. Ambia basi we Aba Jahali, baba la ujinga we, kitu unakijua unawashawishi watu wa kufa na kufa, wamfanyie uadui yule. Sikusema tu jamani, kama hamfati msimfuate tu, yule ni mtume, lakini unatumia nguvu kubwa ya uadui, unajua kwamba yule ni mtume, sababu alama zote anazo. Takwa mjinga anaonesha yule si mtu wa kawaida. Ndo alipopata jina gani? Abu Jahali. Yule Abu Lahabi yeye alipata jina lile, hami yake yule siku aliyowaita akapanda mlima Safa, hajamaliza akamwambia tabbalaka ya Muhammad, mwana we Muhammad, we mtoto we, kushangamia, unaiacha dini wazee wako, ndo hawakuwa na akili, bora wewe tu. Ambia umeangamia. Ndo ikashuka pale pale aya kumradi, yani kumrudi, ikaambia uliangamiwa ni weye na maneno yako maovu. Sasa kala sivyo hivyo wanavyofanya, la illam yantahi, kama hatokoma hatoachana na tabia hii. Kala sivyo hivyo, la illam yantahi, kama hatokoma na hayo anaoyafanya mwenyewe anajisifu yeye, akitaka atamjazia jangwa lote wanaume, anavyo watu wengi. Tumefahamiana tena. Akasema ukitaka nitajaza farasi, nitamwaga farasi hapo.
Na vijana wasio ndevu wanamtisha. Vijana wale shababi wakiambiwa piga watapiga bila kufikiria, men nao. Na ndiyo akaahidi huyu atakayeleta kichwa cha Muhammadi, kamleta yuko hai au kesha kufa, anaga mia mia. Na hili alikuwa kajizatitie mwenyewe, atatoa, hakuna kuchangishana, ana mali nyingi. Kwa hiyo ndo Suraka akapanda mnyama mwenye mbio, na dhahiri ni farasi, tumefahamia na ndo anayekimbia, akamfuata huo. Wallahu aalam mnyama gani katumia, lakini katumia mnyama mwenye mwendo wa kasi. Sasa akaambiwa Abu Jahali, kalla nini, falyad'u nadiyahu, basi na waite jamaa zake wajae hapa Maka, kuonyesha yeye ana upendo, anaweza. Sanadu zabania, na sisi tutawaita malaika wa motoni wakali wasio huruma. Na katika hadithi imethibiti, lau daa nadiyahu, lau angeliwaita wale jamaa zake, la akhadhathu zabaniyatu ayana, malaika wa motoni wangeliwakamata hapa hapa duniani mmoja baada mmoja. Ndio ikahadalika na malaika 19, labda anadhania kama watu. Kalla, sio hivyo anavyofanya Abu Jahali, sivyo. La tutihu, usimtii huyo, wakataribe, na uwe karibu zaidi na Mola wako kumtii. Kalla, sio hivyo wanavyofanya. La tutihu, usimtii mtume katika maamrisho yake kwako kwamba uache kuswali, hata siku moja usijimtii. Wasujude, na uswali kwa ajili ya Mungu. Kusujudi hapa kwa maana ya kuswali. Wasujude, na uswali kwa ajili ya Mungu. Wakataribe, na uwe karibu na Mola wako, endelea kumtii, tutakulinda, si wasikutishe kwa maneno ya rejareja. Hapo tutaweka la tutihu, usimtii huyo juu ya maamrisho yake na ushawishi wake, utishi wake, wewe uache swala, usimtii. Wasujude, na uswali kwa ajili ya Mola wako. Wakataribe, na uwe karibu na huyo Mola wako kwa kumtii. Mtii, na ndiye atakaye kukinga na shari zao zote hao. Na ilikuwa si huyo tu Abu Jahali, kulikuwa kuna mikafiri mingi ni adui kwa mtume, kama hilo babake mkuu Abu Lahabi, kulikuwa kuna Walid ibn Mughira fedhuli kwelikweli, na huyo kuna Ubayya bin Khalafi, walikuweko wanawake na wanaume wengine, tena wengine mtu na ndugu yake na ndugu yake, wote adui kwa mtume. Kwa hiyo tutaweka hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.